Hii ni mara ngapi unatumia unapima?
Hii kwa gari dawa ile ya dumu ndo kwanza mara ya kwanza nakuja.
Hmm?
Toka ni gari ya dumu ile ndo mara ya kwanza.
Mm. Kupima ni mara ngapi umepima?
Mara mbili.
Hii ya pili.
Hii ya pili.
Hii ya pili. Uligundulika hospitali gani kama una hii changamoto?
Kuna hospitali moja hapa pale Wireless pale Temeke.
Mhm. Changamoto gani ilikuwa inakukabili mwilini?
Yaani kukohoa ni kila wakati na mwili kuchoka.
Mm.
Sana nilikuwa homa na nani kuchoka sana.
Homa mara kwa mara na kuchoka sana.
Mwili unaniuma.
Hii umesema kupima ni mara ya pili. Kipimo cha kwanza ulikipiga picha?
Basi sijapiga picha.
Hujakipiga picha. Lakini namba ndo hii. Namba yako ya kadi ndo hii.
Hiyo 85. Ama siku za mwanzo nilikuja nilijisahau kadi sikuchukua, nilikuja mara pili ya tarehe 26.
Mm. Mm.
Ndio ukanikumbusha bwana upite uchukue na kadi hapo.
Mm.
Kwa hiyo nikachukua na hiyo kadi tarehe 26. Na yani toka nianze kutumia hii ya dumu, yaani naona mwili wangu, yaani najiona kama vile nimeshapona, niko vizuri kabisa.
Mm.
Sihisi chochote mwilini mwangu.
Mm.
Tofauti na mwanzo, yaani sihisi chochote. Yaani kwa pale nikitembea mapigo ya moyo kidogo kama nasikia kama naenda mbio.
Mm.
Lakini sasa hivi naona mapigo ya moyo yangu kama ni yako vizuri.
Mm.
Namshukuru Mungu.
Mhm.
Nilikuwa na kawaida funa magoti kwa na kawaida ya kupata moto sana kama anapata joto vile nauma. Kitoka naanza kutumia dawa na magoti nilisikia tena limoja nilisikia kwa mbali sana, lakini lingine lilishaacha.
Mm. Mhm. Wewe mwenyewe ukifanya tathmini unaona kama ni asilimia ngapi umepata mafanikio?
Mimi bana kwa sasa hivi naweza nikasema najiona kama nimepona, kama bado labda ni mstari tu hujatoka, lakini mwenyewe kwa kiafya na niko vizuri kabisa.
Mm.
Hata kama kazi zangu nafanya vizuri.
Mm. Mm.
Yaani sina ile uchovu ile kulikuwa kama mara kwa mara mwili uchovu umechoka, mwili unaniuma sasa hivi sina, mwili uniumi wala mwili hauchoki.
Mm. Imeisha yote. Mm.
Sababu ile kipande vya kutembea kipande kirefu nilikuwa najisikia vibaya. Sasa hivi naweza kutembea kwa miguu kipande kirefu.
Mm.
Kaenda nikarudi safi.
Mm. Na kazi zako ni za pirika pirika au za utulivu?
Mimi kazi zangu ni za udereva tu. Sio za kupilika sana.
Mm.
Lakini muda mwingine waga kama vile sehemu inatokea emergency ya mizigo, nasaidia labda watu kuwashusha, nasaidia ile haraka haraka tu naondoka.
Wengine nakuaga sana hiyo kufanya pilika pilika.
Na mara nyingi unaamka saa ngapi?
Mimi mara nyingi naamka saa 12 alfajiri au saa 11.
12 au 11?
Ya labda siku kama siendi kazini ndio naweza nikaamka saa 2.
Saa 2 asubuhi. Picha ya kwanza waliipiga wakaweka kwenye faili.
Sasa walipiga, mimi sio kwenye simu muhimu, lakini sina kumbukumbu. Na nyingi tunagongana. Haipo. Haipo.